Jamani, naumia, nisaidie.
Umesikia jamani hiyo sauti?
Saidieni, naumia. Naombeni msaada wenu. Saidieni.
We, komea hapo hapo, wakumbuka ulichoambiwa ulipotoka.
Ujue ukivunja masharti utakuwa umeapa matatizo mlangoni kwako.
Naumia mguu wangu, nisaidie. Jamani, naumia hapa, naumia hapa.
Umea wapi? Simama dada. Simama taratibu.
Asante kakangu kwa msaada wako.
Ah, sawa.
Nashukuru.
Ah.
Siku zinasonga, bado hujatupa ulichokiahidi.
Naomba muniongezeni muda, ee mzimu wa Mwakilelo, nitatimiza hitaji lenu.
Imekuwa desturi yako. Sasa basi, hii ni nafasi ya kipekee tunakupatia. Usipoitimiza ahadi yako, tena tunakuchukua na wewe.
Bella, mjombako alinieleza maneno kukuhusu, ila mimi sikukubaliana naye kwa sababu umri uliokuwa nao wakuruhusu mwanangu.
Nakuamini mkaza, kwa sababu kila jambo lazima unipe support.
Ile heshima ni muhimu ukiwa unafanya mambo yako, usifanye kwa dharau. Hapo tu ndo ulipokosea.
Nakuahidi wala sitorudia tena.
Sawa, mwanamsikivu haambiwi mchana kutwa.
Lakini mkaza, yule msichana mimi nampenda, lakini mjomba yanibania bania, anifanya kama mimi mtoto mdogo.
Kwa hapo wajua kuna muda mwingine mtu anafaa asikize ushauri wa wazee, lakini kwa hapo nitaongea na mjombako, wala hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, ongea naye kwa sababu yule msichana mimi nampenda.
Sawa, ondoa shaka mwanangu.
Ah, sawa.
Tabu ya nini jani yangu mimi na wewe, nasema sina makosa we bwana, sina makosa we bwana. Lele lile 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 mama Desi Wanyika, sina makosa we bwana, sina makosa, wataka kuniua bure, sina makosa, wataka kuniua bure. Lile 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 oh, mama.
Jomba.
Ah, mjomba.
Mbili.
Popo mjomba, vipi hali?
Nzuri sijui na.
Salama, najaribu kutengeneza usafiri hapa.
Oh.
Yaani wakati mwingine hata kwenda shamba pia ni mitihani pia. Tuna. Karibu jomba kae. Kaa mjomba. Sasa bwana nimeamkia hii leo. Wakati mwingine hata kwenda shamba inakuwa ni mitihani kabisa. Huna hata usafiri.
Shoga yangu, hizo taarifa uliokuwa nazo na kuomba chonde chonde iwe siri yako, Usiambie mtu yoyote tafadhali, kwa sababu usaelewa kijiji chetu tena hiki tutatengwa bure na familia yangu.
Toa shaka kuhusu hilo, ila habari ziko kila mahali.
Wa? Si makubwa tena hayo.
Tafanya nini rafiki yangu? Tayari yashamwagika.
Sawa, tushote maji basi.
Lina, siku hizi yani umeacha kabisa kutembelea sisi. Itabidi tujirekebishe tu kwa hilo. Sio hivyo, si wajua tena harakati za nyumbani, shughuli nyingi tena. Sasa ni haraka haraka tu hizo, chote maji.
Sawa.
Ah, dada huyo.
Kaka mzururaji.
Mzururaji tena?
Ndiyo.
Aya, panga la nini?
Nenda zangu msituni kutafuta kuni.
Si tungekula wote kwanza. At least hata ukapata nguvu za kubeba hilo tita la kuni.
Hivi kaka, dhani ningekusubiri wewe mzururaji kweli? Chakula kiko ndani.
Sawa basi. Mungu akutangulie mdogo wangu kuendako.
Sawa.
Ah, dada. Dada.
Naam kaka.
Kidogo. Nisahau. Unaona, kabla uingie huko msituni, naomba utumie haya maji. Utanawa uso, alafu utakunywa ndio uingie kwenye msitu wako. Sawa? Naona umenielewa. Ufuatilie, zingatie.
Nimekuchagua wewe uende katika kijiji cha Mamboleo. Kuna chozi zito. Yuko kijana mmoja mkashirikiane kutatua matatizo hayo. Ondoka, ondoka, ondoka.
Taireni. Mabaya. Haya, sumilani. Asanteni sana wanakijiji wenzangu kwa kuitikia wito wangu na kuja hapa. Nashukuru sana kwa heshima hiyo. Sababu za kuwaita hapa, nilipata ujumbe na natakiwa niondoke haraka iwezekanavyo, niende mpaka kijiji cha tano. Kuna tatizo.
Tatizo?
Tatizo gani?
Tatizo gani?
Acha kunani
Kuna nini?
Kuna tatizo huko na mtalijua tu pindi nitakaporudi. Nitakuja kuwaeleza kile kilichotokea huko. Kwa hivyo naomba mbaki salama, mkae kwa amani, mpendane, mshirikiane na mfanye kazi zenu bila matatizo yoyote. Haya, taireni mpaka nitakaporudi.
Nakuvoyera safari njema kuko kwenda pata goma neno gago matatizo matatizo gani?